Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo sikufuata amri ya shekhe letu, baraka yetu, kiongozi wetu Sheikh Samir, ingekuwa haya yaliyozungumzwa yashatosha na yametosha, kwa sababu kila mtu amezungumza kinamna zake, kifani yake, na tukiangalia wakati hauruhusu tena, kama wale wanavyosema idha daqa al-amru ittasaa, jambo likadhiki basi ndio limekunduka, maana hakuna tena nafasi. Wa idha ittasaa al-amru daqa pia, na jambo pia likikunduka pia huwa limekuwa dhiki. Tuangalia wakati wa alasiri wamalizika, tukiangalia tena na matumbo nao pia yamalizika, Lakini ilhasil khutba zilikuwa mzuri, na kama mlivyoambiwa na shekhe wetu ambao kiongozi wetu Sheikh wa mkoa, mtu asije kuelewa makosa tu hapa akaona huyu ana wake sita, huyu ima make wake ni wanne, sasa pengine amemwacha au amekufa. Sasa alikuwa na wake wanane, manake kuna wengine walikufa, lakini wake ni mpaka nne. Umefahamu nafikiri eh? Yaani wake sasa ile kuzidisha ni maana kwa kuwa wale wengine wamekufa ama wamewachwa, lakini jamaa kukusanya ndio tekani. Lakini kama mkuoa hata wake 1000 lakini kukusanya ndio haifai. Maana sio kama mashia, maana mashia wao hawana idadi wao. Na ngine pia watu wetu kwambia fankihu ma taba lakum min nisa'i mathna wa thulatha ruba, kwa mathna ni wawili wawili, ruba ni wanne wanne, ishakuwa 12 wao. Mathna wawili wawili wanne, thulatha tatu tatu 10, ruba wanne wanne 18. Ambaye alioa wake wengi ni Mtume. Na watu wa zamani ilikuwa wakioa zaidi. Nabii Suleiman ambaye alikuwa na wanawake 1300 vijakazi, 700 ni wake. Wengine wanasema 700 vijakazi, 300 ni wake. Nabii Daudi alikuwa na wake 100. Lakini kuna vijakazi hata kuwa na 5000. Sayyidina Ali alikuwa na wake wanne na vijakazi 18. Wake wanne. Lakini sasa kama kuambiwa kwa ngoma ni moja, lakini tuelewe kwa wake ni wanne. Sasa ukisikia mtu hata wewe pia za kuoa ukawata ukasema mimi wanawake niliowaoa ni 12. Sasa kwa wake 12 maana yake hiyo wake wanne, mmoja akafa kwa mwingine. Maana ukishakuwa wake wanne ukimuoa watano haisii ndoa. Ukiwa wanne watano haisii ndoa, maana ushapita ule mpaka. Kwa hivyo ndio shekhe wetu ametuelezea kwa kuwa ana wake kadhaa, ni maana kwa kuwa aliowaoa jumla total, jumlisha walikuwa ni wanane, jumlisha kwa 12 ndio maana yake. Lakini pengine ameoa wanne akamwacha mmoja, mwingine akafa akamwongeza mwingine, mwingine, mpaka ndio kuna tandawili ambao wanazuoni wenyewe hapo wataisema kuna tandawili. Kuna wakati mwanamume hawezi kuoa, huwa ana eda. Mwanamume huwa ana eda, hawezi kuoa. Ni wakati gani? Kwa sitojua eda ni wanawake, eda ya kuachwa na lakini kuna wakati mume huwa ana eda, kwa hivyo hawezi kuoa mpaka amalize ile eda. Je, ni eda gani? Sasa hapo mtajibisha baadaye. Lakini alhamdulillah hafla imekuwa nzuri, khutba imekuwa nzuri, lakini tukitoka leo tutoke na message mbili tutoshe. Alilmu wal akhlaq. Bas. Alilmu, elimu na tabia. Elimu yataka tabia. Elimu waweza kuwa na tabia nzuri lakini huna elimu, lakini makosa makubwa una elimu huna tabia nzuri, hiyo ndio makosa sasa. Sasa elimu yako ina faida gani? Leo mwanachuoni shekhe mkubwa, lakini tabia huna. Wa innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu tabia, watu tabia. Ukiwa na tabia, ikiwa huna tabia basi huna maana. Na tabia ni ndogo tu. Wenyewe wanazuoni kwambia nini? Talaqatul wajhi wa badhlu nada wa kafu al-adha, basi tabia. Hakuna talaqatul wajhi, uso wa furaha. Kwa tabia nzuri uwe unacheka, una furaha, una smile. Tabasumuka fi wajhi akhika Sadaka sio wengine ukiona ghadban asifa, umefurana kwa sika umekasirishwa na nini nini, tafikiri shika ile funguo moto. Kisha badhlu nada, kutoa. Unajua maana badhlu? Badhlu ni kutoa vitu vyote, pesa, nafsi, nguo, chakula, dua, nguvu, mawazo, fikra. Maana badhlu ni amu, imeenea kitu chote, na nada pia imeenea, ni khairi, ni judu, ni sakha, yote. Yani wewe mwenye kutoa badhlu, watoa. Mara nyingine atakutolea mtu akitaka kupiga mtetee wewe, eh? Akitukana umjibishe wewe, pia ni badhlu hiyo. Umwombee dua, umsaidie mawazo, umsaidie fikra, ndio badhlu. Kisha ingine kaful adha, usiudhi. Usiudhi watu, eh? Usio mwenye kuudhi kabisa, kafu, jiziwie. Hata kama atakuudhi, maana binadamu lazima audhi tu, basi kafu, jiziwie, usiudhi watu. Na kama mbea tabia, mkisikia jabali limeondoka mahali pake, lakini tabia ni taabu. Ndio tukimalizia kisa cha mwisho, kuna mfalme na waziri. Mfalme na waziri. Mfalme akasema mimi naweza kubadilisha tabia. Waziri akamwambia tabia haina dawa. Mfalme akachukua paka ule, akaanza kufundisha tabia mzuri paka. Tabia nzuri paka kufundisha, paka kawa ana tabia hata ni ajabu. Hata kwa mwekea nyama ya steki ataiangalia tu tena na njaa. Kama umekula atakula. Kama umewekea samaki, yani ana tabia, kumwita ule, kwamba nenda wewe. Akamwambia yule waziri, mimi nishafundisha paka tabia mzuri. Kwa hivyo nimwambialo anisikiza tabia mzuri, nilikuwa natakiwa ni usikio mbialo. Na madrasa zetu za twarika ndio fundisha tabia mzuri. Na kama uamini, angalia watoto wanaosoma madrasa za twarika na wasoma madrasa za kingine za Kiwahabi wako vipi? Tunaona madrasa nyingine kupa mkono hivi kama waliokuwa na corona. Lakini ndio kupata kushumu, atakuheshimu eh. Bali sio madrasa nyingine mtu atakwambia ushakuwa kafiri, mtoto motoni na wewe baba utatoa motoni uko duniani ha. Akamwambia tabia basi, akafunga. Akamwambia huyu paka amemfundisha tabia. Waziri akamwambia siamini. Akamwambia ngoja. Kama ngoja kulete paka, akamleta pale, akamwekea steki, akamwekea samaki. Hali nao akazungua hali kabisa. Amekinai kama ameshiba. Kama simekwambia waziri alikuwa na mkebe pale amefunga, kumbe ndani ametia panya. Panya mzima. Akamwambia paka wako na tabia nzuri, akamwambia ana tabia nzuri. Huna shaka sasa. Ule waziri alifungua ule mkebe, alipofungua ule panya akaja akaruka. Unajua panya anaporuka ile kukimbia paka anaenda za kufukuza ule paka. Paka kufukuza ule mfalme, ndo paka, paka ndo wapi paka msikia wapi ameona panya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.